People, this is Creative Arts TV. This is Michael Brown, ukipenda Michael the journalist kabisa. This is 2026. Nadhani kwa wale ambao tuko na harakati za kufanya shughuli zetu huku na pale, mwaka ndo huu tumeshauanza na tumeshaona shamsham za mwaka huu wa 2026. Kwa wale ambao kabisa tulikuwa na mipango na mipangilio ambayo tulikuwa tumeshapanga kabisa ya mwaka huu, bila shaka tuko Januari ambapo kabisa tunafaa kufanya vile ambavyo tulikuwa tumeshapanga. Kama ulikuwa umeshapanga kununua gari mwaka huu, wish you all the best. Na kama kwa wale ambao ni wanafunzi wanajiandaa kurudi chuo, kwa wale ambao wako secondary school, primary school, wale ambao wanaingia chuo, tunawatakia kila la heri mkirudi makwenyu kabisa huko shuleni ili muweze kufanya vizuri. Na bila shaka nami ni Michael Brown, niko maeneo ya Turkana County kabisa, ambapo kabisa lengo langu mimi ni kuhakikisha kama wewe mtazamaji unapata update za huku na pale, jinsi mambo yanavyoendelea. Niko hapa kabisa maeneo ya Ato Rites kabisa, hoteli bingwa maeneo ya Kakuma hapa, bila shaka Turkana hapa nzima, ukitaka hoteli huwezi kosa kutaja Ato Rites. Na hapa kabisa niko na shughuli ambaye bodyguard kabisa wa maeneo haya tu, hata we mwenyewe ukimuona vile vile pia utaona kabisa jamaa yuko sawa, yuko vizuri. Kwa wale ambao mnahitaji vijana watanashati, niko hapa. Naam, ndugu, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa David Radukunda. Ama wengi wanaitambua kwa jina la BOBO. Yeah.
BOBO, kabisa na kuona kabisa we ni mtu ambaye kabisa kila mtu akiingia Ato Rites lazima kuone hapa. So kuna wale ambao wanapenda kujua BOBO anafanya kazi gani hapa maeneo ya Ato Rites?
Kazi yangu mimi ni bouncer ama bodyguard. Kazi yangu ni ulinzi wa security wa kuhakikisha kama kila mtu anapoingia Ato Rites ako na usalama wa kutosha. Yeah.
Na BOBO kabisa tukiangalia hoteli ambazo ziko hapa miongoni mwa Turkana ama Kakuma, Ato Rites ni miongoni mwa hoteli ambazo kabisa zinafanya vizuri na pia kabisa ni zinajulikana sana, hata ukiachilia mbali ni hoteli ambazo kabisa kila mtu akiingia maeneo ya Kakuma lazima kabisa atembelee hapa. BOBO yeye anajisikiaje kwa kuwa bodyguard mkuu wa Ato Rites?
Mimi najisikia poa kwa sababu hii ni kazi yangu, kazi ninayopenda. Nimeifanya kwa karibu kwa miaka 8 hivyo. Nikiwa kipindi nilipoanza kazi ya bodyguard, nilianza nikiwa peke yangu. Nilikuwa naifanya mahali kuna ma event, nilikuwa nasimama, nilikuwa nasimamia ma event. Sasa nikaona kuifanya niko peke yangu ni ngumu. Vile kisi ilienda kuwa na watu wananihitaji sana, ikabidi ni train wa vijana. Sasa hii niko na vijana karibu 8 tunaofanya nao kazi. Kama kuna mahali panahitajika mabouncer, hawa vijana niko nao.
Wow.
Yes.
Naam BOBO, mara nyingi huwa tunapenda kusikia ule uharibifu ambao unafanyika katika sehemu za hoteli. Lakini Ato Rites hatujawahi sikia ugomvi ama marumbano ya watu wakiwa ati wamepigana ama mtu akiwa anasema mimi kabisa ni wakati nimeingia Ato Rites nimeweza kunyang'anywa simu, nimeweza kupigwa, nimeweza kuvunjika. Je, wewe kama BOBO unatumia ujuzi upi kuhakikisha kabisa usalama au mazingira ya hapa ndani kabisa yako salama?
Cha kwanza kazi ya bodyguard ama ya ubouncer ni kazi ngumu na tena si kazi ngumu sana, ni kuelewa watu. Customer ndo wabosi wetu. Cha kwanza ni kujua vile kisi unamuongelesha, unampokea. Kama kuna kosa moja ama mbili limetendeka, unajua vile kisi unamhandle. Kukuwa bodyguard ama bouncer sio kupigana, sio kugombana na customer, hapana, ni kumuelewesha kile kitu alichofanya kama si mzuri asirudi. Yes, hivyo ndo vile kisi mimi nakuwa naongelesha watu kwa utaratibu. Na tena hoteli ndani ya Ato Rites, ukiingia ndani ya Ato Rites jisikie kama uko na amani, hautadhulumiwa.
Hautaibiwa, hautapigwa, yani utaenjoy hadi mpaka we muda wako wa kutoka ndio utoke. Yes.
Na BOBO, kuna watu wanatamani mwili kama wako na pia kuna watu wanaweza penda kujua ni chakula kipi ambacho unachotumia ili kumaintain huo mwili kabisa au kukuwa na mwili kama huo.
Ni mazoezi tu. Ni mazoezi, ni kujituma. Kila kitu kikuwa na bidii nacho lazima ujitume, utakipata. Na mimi sikukuwa hivi. Kuna wengine walinielekezea, nikaona kitu wanafanya na mimi nikapenda. Yes, ni kujituma tu, ni bidii. Na tena mimi kuna vijana wenye nina train wengi, wengi walikuwa wanavuta bangi, wengi walikuwa wanafanya nini, hawakuwa na kazi. Lakini wakati waliona nafanya hii kazi, walivutiwa na mimi ndio sasa tukajiunga. Ndio maana unatuonaga mahali kuna ma event tunakuwa nao. Tena tunahakikisha usalama uko fiti. Yeah. Yes.
Na BOBO, tukielekea kumaliza, tukiangalia miongoni mwa Kakuma mabodyguard au mabondia ambao wako hapa kabisa, BOBO anaweza kuwa miongoni mwa wale ambao kabisa wanaofanya vizuri sana na wale ambao kabisa wako among of the best. So kuna wale ambao wanapenda kujua BOBO yeye ni bondia yupi ama bodyguard yupi ambaye kabisa anaohofia au anaogopa hapa maeneo ya Kakuma?
Mimi ni mtu mwenye sipendi kujionesha kwa sababu ninatambua kazi yangu.
Yeah.
Mimi napenda kazi yangu. Sijafanya ugomvi na bausa yoyote hapa Ato Rites, hapa Kakuma. Ama sipendi kubishana. Kwa sababu hiyo mimi sio ndoto zangu. Ndoto zangu ni kufanya kazi, maisha iendelee. Na tena huyo mtu yoyote anatamani kufanya jimu na mimi, kufanya kazi na mimi, mimi niko tayari kufanya kazi na yeye. Sina ugomvi na mtu yoyote. Yeah. Na focus tu na maisha. Naangalia mbele, kesho itakuwa vipi. Yes.
Na BOBO, kuna wale watu ambao hawajawahi fika maeneo ya Ato Rites na pia wanaweza tamani kuweza kufika hapa. Wewe kama bondia ama bodyguard kabisa mkuu wa Ato Rites, ni kitu gani ambacho unaweza penda kuambia pale?
Chenye naweza kuambia, karibu ndani ya Ato Rites. Ato Rites iko na usalama. Ato Rites ni mahali ya kujienjoy. Ato Rites iko na upendo. Kila kitu cha utatamani kupata ndani ya Ato Rites chiko. Cha kwanza ni usalama. Kama kuna hoteli Kakuma iko na usalama ni Ato Rites. Ato Rites nafikiri na nyinyi mnapatembelea mara mingi, hamjawahi pata watu wakigombana ama watu wakikuja wanafurahia ndani ya Ato Rites kwa sababu kila mtu anafurahia mahali kwenye anapata kwanza usalama, kama hata ibiwa, kama hata umia, kama watu hawatapigana vitu. Sasa mimi nahakikisha kila mtu iko na usalama ule mwenye ameingia ndani ya Ato Rites. Yes.
Na ndugu mpenzi msikilizaji wa Creative Arts TV na pia unayetutazama pale pale, nilikuwa na BOBO kabisa ambaye ndo bodyguard mkuu wa hapa maeneo ya Ato Rites kabisa, kama vile ambavyo umesikia akielezea. Ato Rites kabisa ni sehemu ambapo we mwenyewe ukiingia, bila shaka ile hofu ya kusema mimi nitaibiwa ama nitapigwa na mtu yoyote hapa ndani haiko. Hapa ni kujienjoy kabisa, kukula, kukunywa mpaka we mwenyewe uweze kupata kile ambacho kabisa unaona kabisa raha utakayofurahia. Na BOBO, neno la mwisho kwa mashabiki wa Ato Rites pale na pia mashabiki wako pia kwa ujumla.
Oh, kwa ujumla kwa mashabiki nawapenda sana. Waendelee kunisapoti. Mimi niko na nyinyi. Mtu yoyote ataponihitaji nifanye kazi, mimi nitamfanyia kazi poa, tena atafurahia. Wengi wenyu mnanijua mimi nikifanya kazi. Aswa ya ulinzi, kulinda vitu ya wenyewe, kulinda watu. Hiyo ni kazi yenye nimesomea pia. Ninaijua, najua kazi ninayofanya. Kando na hiyo kuna zingine maujuzi kulingana wakati hatujakuja Kakuma, tulikuwa nazo, pakifika mahali kuna umana lazima tuzitumie.
Yeah.
Sasa kwa hiyo mtu yoyote anahitaji kupata mabodyguard ama mabouncer, niko tayari na vijana wangu. Na tena tunahakikisha tunavaa, tunapendeza, tunafanya kama kawa. Asanteni sana na washukuru wale wananisapoti, wananifuatilia.
Tena nahitaji wa vijana sana mkuje tufanye gym. Gym ni kitu ya maana, mazoezi, kukimbia nini, yani ni umoja. Yeah. Asante sana, nashukuru.
Asante sana BOBO.
Karibu sana.
Na hongera sana kwa kazi nzuri.
Shukrani na nyinyi pia kunihitaji kuniuliza mawili ama matatu. Asante na washukuru.
Naam, asante sana ndugu mpenzi msikilizaji, anaitwa BOBO kabisa. Unaweza mpata kwa platform zake za Facebook pale pale na unaweza furahia kazi zake.
KTV, Creative of the Nations.